Kwa majina naitwa Ejaz Bhaloo, mimi ni mzungumzaji pamoja na haya ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa EBI. Leo hii tumekuja hapa shule ya TUSIIME na nimefurahi sana kuwapitia watoto wa shule hii na tumewapa mafunzo kuhusu masuala ya afya ya akili, public speaking, yani sanaa ya uneni, na kuwafundisha jinsi ya kuwasiliana na watu, kuzungumza na watu. Pamoja na haya tumewapa funzo kuhusu careers, yani kuchagua eneo wanalolitaka. Na pia nilizungumza kuhusu ukombozi wa fikra. Kuna watu wengi sana wanakuwa na fikra hasi. Kwa hiyo mimi nimejaribu kuwapa funzo kwamba tuwe na fikra chanya, positive thinking, fikra chanya. Kwa mfano, ukiwa mwanafunzi na umepata 50% kwenye mtihani, usifikirie kwamba mimi nimekosa 50%, yani I only got 50% and I missed out on 50%, nimekosa 50%. Hapana, fikiria kwamba umepata 50%, yani you have managed to get 50%. Sasa unafikiria kwamba nitapataje hiyo 50% iliyobaki? Kwa hiyo tuendelee kufanya bidii kama wanajamii, tuendelee kupata mafunzo haya na kujiboresha, because in the 21st century, kwenye hii karne ya 21, inabidi tuwe na ujuzi, tuwe na skills mbalimbali. Na nadhani kwamba leo tumewapa mafunzo mengi sana wa watoto kwamba waendelee kujiboresha. Si tu kwamba wamepata mafunzo shuleni, wamepata degree na basi maisha yameisha. Hapana, maisha yanaendelea. With technology things change. Kuna vitu vingi sana vinabadilika kwa kasi sana katika dunia. Kwa hiyo inabidi tuende kwa ile pace. We should go along with the pace that the world is going with, na tutafanikiwa kwenye eneo ambalo tunalichagua kwa ajili yetu. Asante sana.
And today, we know that you have exams coming up. We won't take so much of your time. We'll be talking about three important things that I hope and I believe it won't help you just for the exams, but it's going to help you for your future. So we'll be talking about careers, how to select a career. So most of you here now, you're all Form 4, right? So after Form 4, what's going to happen? You have basically, I would say, 2 to 3 choices. Number one, decide to go to college. But I hope after this, after completing O levels successfully, you still continue with education. That's very important, especially with how the world is so competitive right now. That's very important. Today, we'll be speaking about careers, and for that we also have our public speaking and time management, which is very, very crucial. Because you have limited time and you need to know how to introduce to you for a few minutes as an introduction our public speaker, author of 5 books, is only, how old are you, just 20? He's only 22. He has authored 5 books. He is also a motivational speaker. Ejaz, please come forward.
Mchana? It's afternoon. Does anybody have a watch? Our sir here has a watch. Saa ngapi? Kwa hiyo habari za mchana. How are you all? Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Okay. Before I start talking on public speaking in my next segment, for approximately 5 minutes, I want to discuss something very important. Conquer your mind. Say it with me. Conquer your mind. Control your mind. Now, there's an interesting quote from the Bhagavad Gita. It's a Hindu scripture. And it says, for him who has conquered the mind, the mind is the best of friends. For the one who has failed to do so, the mind can act as the greatest enemy. That means today your mind has the ability to be your best friend, and it has the ability to be your greatest enemy as well. Now, sometimes we self-criticize. We criticize ourselves. Mara ngapi tunapata mafunzo kwamba don't talk badly to others, don't talk rudely to others, right? But it is important that we should also not talk rudely with ourselves. Be polite to yourself. Be kind to yourself as well.
So reframe your self-criticism. Say it with me. Reframe your self-criticism. So for example, ukiwa unasema kwamba mimi siwezi kufanikiwa, mimi nimefeli, right? Don't say it that way. Say hapana, najaribu, nitafanikiwa. Kwa sasa hivi I am trying my level best, nafanya juhudi kadiri inavyowezekana na mimi nitafanikiwa. So reframe yourself. Kwa mfano, ukiwa umepata 50% kwenye mtihani, wangapi hapo tunapata 50% 50 kwenye mtihani? Hakuna mtu anayenyosha mkono hapo, wote 90 90, wote 100. Kwa hiyo ukipata 50% usiseme kwamba nimekosa 50%, right? Umekosa, you have missed 50%. Hapana, sema kwamba nimepata 50%. Sasa nimebakia na nini? 50. I'm only left with 50%. Now say, now how am I going to achieve that other 50%? You can say, I missed 50%, but you can also say, I got 50%. So say it with me. I got 50%. Now I will conquer the other 50%. So amplify your progress rather than amplifying your failures. Ukifeli kwenye kitu fulani, don't keep on thinking about it. Watu wengi sana wakifanikiwa kwenye kitu fulani wanafurahi for 1-2 days na wanasahau. Lakini mtu akifeli, inaweza kupita mwezi bado anakumbuka, da, nilifeli, nilikosa ile goli ile pale. Yaani goli ilikuwa wazi kabisa lakini nimekosa. No doubt. I'm not saying don't think about your failure. Not possible. Connected. Okay. Kwenye mtihani moja. But maybe you passed 9 other subjects. So think about your passing as well. Think about your success as well. Sawa eh? Omnakataa. Anybody disagrees, raise your hand. Apigeni makofi basi. Now we all know the golden rule. Do we know the golden rule? Jesus of Nazareth, Bwana Yesu, he says during his Sermon on the Mount, this is called the golden rule. He says, do unto others as you would have them do unto you. Yani treat others the way you would like to be treated. How many of us agree with this? Treat others the way you would like to be treated. This is called the golden rule, and it's a beautiful teaching. However, now listen to this. Respect yourself the way you respect others as well. Yani, sio tu unawaheshimu watu, unawaheshimu walimu, unamheshimu mzazi, unamheshimu mama, unamheshimu baba, unamheshimu ndugu, unamheshimu rafiki. Hapana, unajiheshimu mwenyewe pia. Respect yourself just like you are told to respect others. Nanifahamu eh? Mbona kama umeogopa hivi? Nimesema kitu ya kutisha kwani? Sawa, pigeni makofi. So before I continue, first of all, I want you all to congratulate Mr. Albeiti kwa sababu yeye ndo ameandaa hiyo semina ya leo. Kwa hiyo makofi mengi kwa ajili ya Mr. Abdullah Albeiti. Now, another aspect about mindset that's very important, ambaye ni muhimu sana. The Gita again says, detaching, staying away from worldly things, from materialism. What is detaching? Tunaambiwa kwamba kaa mbali na vitu fulani. How do you stay far? So he says, Krishna says in the Bhagavad Gita, detaching is doing the right thing for its own sake. It means detaching from your selfless interest, from being right, from being seen in a certain way, from you want right now. What does it mean? It means that don't do things that are right so that you are praised. Ili mtu akuone aseme, mashallah, umefanya kazi nzuri sana. Au ufanye kitu sahihi kwa sababu mzazi wako amekuambia. Hapana, do the right thing just because it is the right thing.
Ukifanya kitu kizuri lakini unakuwa na ile kiburi kwamba nimefanya kitu kizuri, hapo sasa umekosa, umefanya makosa. Kwa hiyo always do the right thing because it is the right thing to do. We all like having the new technology product, the new iPhone, the new Samsung Note, right? And it's not a bad thing. Lakini remember, you own the things, the things don't own you. You own the things, the things don't own you. Today, God forbid, if someone steals your iPhone, kuna watu, they can even commit suicide. Wanaweza wakajiua pia kwa sababu da information yangu yote ipo kwenye simu. That is why I say you own the things, the things don't own you. I'll give you an example before I end. There was a monk, a lady monk. She entered the palace of a famous king, very respectable, renowned king. So this lady entered the palace na amemwona mfalme, na mfalme akamwambia huyu mama ambaye pia ni monk. How do you say monk in Swahili? Monk. Sorry? Hakuna mtu anayejua monk. Yaani kama padri, kama shehe, lakini sasa monk mnahitaji? Buddha. Semeni basi kwa nguvu. Buddha. Buddha ni dini lakini haya sawa. Kwa hiyo huyu mama ambaye ni mtaalamu katika masuala ya kidini, masuala ya kiroho, sawa? Yule mfalme anamuuliza kwamba unataka nini? What do you want? Huyu mama anasema kwamba I want to stay one night in your hotel. Yule mfalme anasema mimi, this is not a hotel. This is my palace. Yule mama akamwangalia akasema, so this is your palace. And before you were king, who owned this palace? Akasema, my father. Folded his hands. He said, my father. He said, And before your father, who owned this palace? Who controlled this palace? Obviously, my grandfather, babu yangu. He was the one who was controlling the palace. Now this lady says, So one person controlled the palace and left. The other person controlled the palace and left. Then now you are controlling the palace. One day you will leave as well. Sounds like a hotel to me. Kama hoteli. So this world is like a hotel. Umekuja hapo, do good things, think about others, think good things about others. Uwe na fikra chanya, usiwe na fikra hasi. Have positive thinking, not negative thinking. When you think bad about others, don't think bad about others. We all have our flaws. Kila mtu hapo ana makosa. True, not true? Kila mtu amekosea kwenye maisha yake. Kwa hiyo don't think bad about others. So this life is like a hotel. Don't own, you are the owner of things. The things don't own you. Sawa eh? Nitarudia tena kuzungumza kuhusu public speaking, lakini for now I think this is it. I'll pass the mic back to Mr. Abdullah Albaiti, lakini naomba mpige makofi makubwa kwa ajili ya shule yenu na kwa ajili ya nyinyi wenyewe ambao mmefika hapo kwenye hiyo semina. Makofi mengi sana.
You are planning to continue with A-level, just show your hands. All right, so most of you, right? Most of you. So I believe the rest is what might be thinking of going to college, is it? Au mtakwenda dukani? Hopefully not. All right. I'm going to start my presentation, but before I do, I'm going to show you a short video. I hope you can enjoy it. Probably going to be a bit comical or fun.
So he had challenges looking for the right job for what he can do, all right? Who else would like to add? There's nothing right or wrong here. Just express what you want, what you think about something, just say it. It's okay. Who would like to add? Feel free, feel free. Someone like to, what do you learn from the video? Yes? Never lose hope when you're looking for a job. All right, good. Now, I'm going to say a quote, okay? When you do something you love, you don't have to work again. Most of the people work for the sake of just earning, but they're not happy. But when you do something you enjoy, it's no more work, you're having fun, right? So most of the people nowadays, they will just take a job for granted. And when you do something you're not enjoying, what will happen is you're going to screw up. Just like our cartoon character there, end up killing someone in the hospital, right? Because it's not something he knows. He just did it just for the sake of doing a job. But when you do something you love, you don't have to things to look into. And this is where my presentation starts. So how can I select a career? How can I be somebody or someone? Number one is interest. What is interest? Interest is something you like or you make a follow-up. Something unaipenda au kitu unafuatilia, unapenda kufuatilia. For example, let's say I love cooking, but I'm lazy. I'm lazy. But I like to cook. When I get the chance, I cook. And I like to watch TV shows that deals with cooking. Now, when this is something I'm interested in, I can choose it as a career, become a chef, open my own restaurant, right? The only problem is just I'm lazy. That's my only problem. But that is something I like or I enjoy or I follow up and look on YouTube or TV shows. It could be, let's say, for those who are, let's say, a photographer. A photographer always holds his camera, like our brother here, takes pictures, and he might choose it as a career. He takes pictures of TUSIIME graduation. You can choose that thing as a career. Are you all with me? Next. Excuse.
Ya wakati ndiyo silaha namba 1. Nani anakataa hili? Kwa hiyo matumizi ya wakati tutapitia haraka haraka kulingana na wakati tulionao, kuona time management ni kitu gani. So nani atatuambia what is time? Yeyote voluntary. Na tuliambiwa hakuna jibu ambalo sio sahihi. Hii ni fikra. Time. Hakuna time ni nini dada? Yeah? Hatufahamu time ni nini? Tutajua kuna 24 hours. Time ni nini? Sasa hivi ni saa 7 mchana. Time ni nini? Je, ni form 4 eh? Vizuri. Tunasema kwa kuwa maneno unafikiria nitoe maneno gani? Si ndivyo eh? Kila mtu anafahamu time ni kitu gani. Lakini tunasema kwa maneno mafupi, time ndiyo bidhaa iliyokuwa adimu kuliko yote duniani. Nani anapinga? Wewe ulianza KG1 mwaka gani? Kila mmoja anajua. Ukamaliza ukaja primary for how long? For 7 years, huh? 7 years primary level. Na leo hii uko form 4.
Habari, kwa jina naitwa Abdullah Albaiti, ni mkurugenzi wa Raffles Global sorry. Habari, mimi naitwa Abdullah Albaiti, ni mkurugenzi wa Raffles Global Education Services pamoja na Andalusia Training Center ambayo ni institute kwa wana provide career counseling na short courses na tuna provide soft skills. Kwa leo tumefika kwa shule ambayo ni wanaongoza hapa Tanzania ni TUSIIME Secondary School. Kwa hiyo tumefurahi kutembelea shule, tumekutana na form 4 na lengo na kukutana na hawa wanafunzi ni Kuwatayarisha kwa ajili ya mtihani, kuwajenga, kwa sababu baada ya kumaliza form 4 watakuwa tabidi wachukue kombi gani au katika kozi gani kwenye college. Kwa hiyo tumewapa idea ya kumanage time. Tumezungumza kuhusu career, kuchukua kazi gani wakimaliza form 4 au chuo, na wamepewa idea au fikra ya namna ya kuzungumza mbele ya watu au kwa Kiingereza public speaking. Kwa hiyo tunaamini kwa baada ya kuzungumza nao watajitambua zaidi, kwa leo watakuwa na confidence zaidi, na tuombe Mungu awasaidie hawa wanafunzi kufaulu mtihani na wawe na mustakabali nzuri. Asante.
Kwa majina naitwa Witness Abedi Lutambi kutoka shule ya TUSIIME Secondary School. Ni mwanafunzi wa kidato cha 4 business. Katika semina yetu ya leo nimejifunza vitu vingi sana. Cha kwanza, how to manage time wakati nikiwa hapa shuleni, jinsi gani ya kutunza muda wangu kwenye kusoma, kwenye kupanga mambo yangu, hasa kwa muda huu mfupi ambao naelekea kipindi cha mtihani. Vile vile nimejifunza jinsi gani baada ya kufanya mtihani ninavyorudi katika jamii, ni vitu gani vingine vya kujifunza ukiachana na elimu ambayo nimeipata hapa shuleni. Pale wametuonyesha vitu vingi sana ambavyo wanatoa mafunzo kwenye nanili yao. Kwa hiyo unaweza ukajifunza kwenye iko chuo chao au senta yao ambavyo vinaweza vikasaidia ukiachana na elimu. Vile vile kitu ambacho nimeweza kujifunza, hii elimu ambayo ninaipata hapa shuleni, vipi, jinsi gani itanisaidia au inaweza ikanisaidia kupiga hatua moja na nyingine. Kitu kingine ambacho nimejifunza, practice, kwamba naweza nikafanikiwa endapo nikifanya practice. Chochote kile, mafanikio yoyote yanakuja kwa kufanya practice. Tusikate tamaa kwa sababu kila kitu kinawezekana kwa kufanya practice.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.